Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine ni bidada Gigy. Bwana Gigy ameamua kutoa makavu live, ameamua kuzungumza mazito kupitia kurasa wake wa Instagram. Hii ni kufuatia kwa kazi ya Harmonize. Nikisema kazi ya Harmonize unaweza ukawa umeshangaa kidogo, kazi ya Harmonize how come? Ni hivi, Harmonize bwana ni moja kati ya watu ambao wana popularity kubwa. Mtu ambaye ana mashabiki wengi. Harmonize ni mtu ambaye ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania na ana uwezo wa kutengeneza stunt ambazo zinaweza zikatrend katika mitandao ya kijamii. Yaani jamaa anaweza akazungumziwa, anaweza akaamua kwamba azungumziwe wiki nzima. Ana uwezo huo, kila siku akatoa tukio baada ya tukio, ni back to back. Sasa kupitia hilo basi, ikumbukwe tu kwamba Harmonize amekuwepo katika mahusiano na wasichana kadhaa, lakini mahusiano ya Harmonize na Kajala yalitrend sana kutokana na kwamba Kajala ni Mtanzania bwana na Wabongo wanampenda kutokana na kwamba ni Mbongo, na kuna hii tendency ya kwamba msanii wa Bongo Flava akidate na msanii wa Bongo Movie mambo yanakuwa moto kweli, inakuwa ni moja kati ya kapo bora sana Bongo. So the same thing applies pia kwa Harmonize. Sasa Kajala ni msanii wa Bongo Movie na alikuwa hafanyi kazi mara kwa mara. Umeona? Yaani kazi za Kajala, ukizungumzia movie ambazo Kajala amecheza ya mwisho naweza nikakutajia miaka mingi tu iliyopita, miwili mitatu hivi na au zaidi. Na sasa hivi amekuwa tu akijishughulisha na mambo mengine, lakini bado popularity yake ilikuwepo. Lakini alikuwa kama kuna kipindi alikuwa anaanza kupotea hivi, watu walikuwa hawamuoni Kajala popote zaidi ya kwenye michongo ya Biko. Sasa alivyo date na Harmonize, hapo ndipo mambo yakawa chembwele. Yaani Kajala alivyoanza kudate tu na Harmonize, hapo ndipo umaarufu wa Kajala ukawa maradufu, yani kama mara mbili yake, na watu wakaanza kumfuatilia Kajala to the maximum. Kajala akawa ni moja kati ya macelebrity ambao ni hot hapa Bongo, yani hot in town, topic of the town ilikuwa ni Kajala na Harmonize. Sasa kutokana na hilo watu wakawa Kajala akajizolea mashabiki wengi tu, na tunafahamu kwamba mashabiki wa kibongo kuna wale wakereketo, yani waambii kitu, akishaamua kwamba bwana sisi tunamsupport fulani au sisi timu fulani, sisi tuko nyuma ya mtu fulani, basi ujue kabisa kwamba watamsupport to the maximum, na wengine huwaga wanavuka mpaka mipaka kwa kufanya vitu ambavyo ni vya kushangaza kidogo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So baada ya Harmonize kudate na Kajala, ni kama vile Harmonize akawa amembrand Kajala upya. So Kajala akawa na hawa mashabiki ambao ni very wamekuwa dedicate, wamededicate kabisa maisha yao kwa ajili ya kumsupport Kajala na binti yake ambaye ni Paula. Sasa kuna hii clip ambayo imesambaa sana mitandaoni ambayo inamuonyesha bidada ambaye amechora majina ya Kajala na Paula mgongoni kwake, tena makubwa kweli kweli. Huyu dada ametrend. Huyu dada ametrend bwana, sio kawaida. Ametrend kweli kweli kutokana na hiyo issue ya yeye kuchora tattoo ambayo inaonyesha majina ya Kajala na Paula mgongoni kwake. Amechora jina la Kajala alafu akaweka na jina la Paula mgongoni kwake, kitu ambacho watu wengi sana wamekizungumzia sana, na GIGY Money naye pia amekuja kutia neno kuhusiana na hii. Lakini hili pia sio kwamba kwa huyu bidada tu, hata Kajala pia alishawahi kuchoraga tattoo ya Wema baada ya Wema kwenda kumlipia fedha za zamana wakati anatakiwa kufungwa kipindi kile. Ni kwamba Kajala alilipiwa fedha ya zamana na Wema Sepetu, na kama vile kumkumbuka Wema kwa msaada ambao amempatia au kwa kama kuonyesha respect au anathamini mchango wa Wema katika maisha yake, akachoraga tattoo mgongoni kwake ya jina hilo la Wema. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa huku pia kuna mshabiki tu, yeye ni kwa sababu tu ya ushabiki amechora majina ya Kajala na Paula mgongoni kwake, kitu ambacho wabongo wengi sana kuna page nyingi sana zimeposti huko mitandaoni zikiwa zinazungumzia hii issue. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana shabiki ameonyesha mapenzi yake kwa familia ya Kajala Masanja kwa kuchora tattoo ya jina la Kajala na Paula. Msanii gani unaweza kuchora tattoo yake? Haya, kuna page nyingine hapa akaandika kwamba bwana, huu ni ujanja au ushamba kwa mtu kuchora tattoo ya jina la msanii au mtu ambaye anamkubali. Unaona? Sasa Gigy amekuja kutoa maoni yake. Amesema kwamba bwana Gigy ameamua kuja kutoa maoni yake sasa kuhusiana na swala hilo. GIGY Money amemchana mdada anayetrend akiwa amechora tattoo ya Paula na Kajala mgongoni kwake na kudai kuwa hajui anachokifanya kwa kuwa kitamletea madhara hapo baadaye. Unaona? Hebu tumsikilize hapa kidogo. Nataka hapa tumsikilize Gigy mwenyewe akiwa analiaddress hilo swala.
Mtandao sasa hivi kuna mdada ana trend ka post kajichora tattoo mbili mgongoni za watu maarufu na watu ni familia.
Lakini siongei hivi kama nina chuki na mtu yoyote, ila yule dada namuonea huruma. Majina yetu yana stori zake. Ujue unachokiweka mwilini kitakuletea matatizo gani? Kwanza nianze na mimi. Yaani mimi jina langu ndakulichora litakusaidia nini wewe? GIGY Money, mitusi na ukula Insta inakuona mwilini. Mimi leo mwanangu sitopenda kesho nimkute kaandika jina la Diamond Platnumz, nitamchenjia. Sijui nimkute mwanangu kaandika sijui Zuchu anampenda, nitamwambia una kichaa. Huwezi kununua mapenzi ya mtu maarufu kwa kumwandika mwilini. First of all, huwezi kufanya mtu maarufu akawa karibu yako kwa sababu una jina lake mwilini, hilo chukua. Huwezi kumfanya mtu maarufu akutafute kwa sababu umejiadhibu, let me say,
Ya, hayo ni
adhibu mwenyewe, alafu unategemea mtu maarufu. Yaani sasa hivi tuseme eti Paula na KAJALA wakimpotezea yule dada, eti hata nini? Atakasirika au atakufa? That is up to you. Wewe kama shabiki, why you draw a tattoo? Basi for love, kuna size za tattoo jamani. Size za tattoo, lakini wewe umefanya labda for kiki, and kiki ni kwa muda mfupi. Ni inaweza kuwa siku moja, lakini what you did is forever thing. Did you know that? Let's say Harmonize alichora tattoo mguuni, kaikava. Kaikava. So wewe pia utaenda kukava hapo. Ni pakubwa sana. Ni pakubwa sana.
umeona? Ya, so hayo ni maoni ya GIGY Money kwa huyu bidada ambaye amefanya maamuzi hayo. Ya, na hiki kitu bwana, of course Harmonize naye pia amechora tattoo karibuni tatu za KAJALA na zote amezikava. Kachora kwenye kidole sidhani kama anayo. Kachora ile ya shingoni kaandika Konde Gang. Kachora ile ya mguuni picha za KAJALA na Paula kashafuta kaweka miwino kibao kaisiliba yani. So ndo hivyo vitu jinsi vilivyo. Sasa kwa huyu bidada, huo ni ushauri wa GIGY na ametoa kabisa mfano kwamba iwapo hata binti yake naye pia siku moja akajichanganya akachora tattoo ya Diamond au Zuchu atamchenchia. Ni kitu ambacho yeye hafagilii. So huu ni ushauri au ni maoni yake GIGY Money ametoa maoni yake, na watu wengi sana wamekuja kucomment hapa. Kuna watu wengi kiukweli wamekuja wamesema kwamba kiukweli hapa GIGY ameongea point, mumsikilize. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, kumbe GIGY ana akili nyingi sana. Kwa mtu amesema bwana, GIGY she said the truth jamani, this is life time. Utajutia baadaye. Ka ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, GIGY ameongea vizuri sana. Kwa mtu mwingine amesema kwamba alafu amechora hiyo tattoo, hao watu waliowachora tattoo wana ustaa gani? Ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema na hili ligigi lina akili sana, sema basi tu huaga anajichetua sometimes. So hao ni watu wamekuja kusupport point ya GIGY Money. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Je, hiki kitu ambacho amefanya huyu mtu wewe unakisupport? Una maoni gani kuhusiana na hili? Je, wewe pia unaweza ukachora tattoo ya msanii yoyote hapa Bongo? Ni msanii gani unaweza ukachora tattoo yake mwilini mwako? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.